Nabii Allah Ibrahim alikuwa na watoto wawili, Ishaka na nani? Na Ismail. Ishaka akamzaa nani? Yakubu akamzaa nani? Yusuf. Sawa? Shikeni pazuri hapa. Nabii Allah Yaqub ndio babake Yusuf. Aliatiwa ukanda na baba yao ambao ni nani? Ishaka. Hunu ukanda ulikuwa na nduye wa kike ambaye alikuwa akimlea Yusuf, na huyu ni mkubwa wa Yaqub. Huyu ushangazi akaona hakuna ndia ya kuweza Yusuf asitukuliwe, ngoja huu ukanda nitautia kwenye begi la nani? La Yusuf. Yusuf akitoka na babake mitapiga yoyo, haye nimeibiwa. Ha, umeibiwa nini? Ule ukanda wa baba umetukuliwa. Yakubu anena mimi sikutukua. Yusuf mimi sikutukua. Kupigwe tero, kusachiwe, kukasachiwa. Ukanda ukaonekana kwa nani? Yusuf. Malipo ya aloiba ni kufanywa nini? Kubakia pale nyumbani. Ndio hono wizi walomtajia. Maana mtu mwingine atatoka yasrik ikiwa ameiba huyu Binyamin. Fakad saraka, aliwahi kutangulia Yusuf. Ha, kumbe Yusuf aliwahi kuwa mwizi? Ha. Yusuf alisingiziwa uwizi, nao ilikuwa sio uwizi, lakini kwamba wao waiwa Waswahili ukwambia ukiwa na bahati mbaya ukimeza mboga humea bangi. Wewe umetia ni mchicha na ikamea bangi. Sasa wewe hata ukafanya jema utaonekana wewe ni nini? Uovu. Hakuiba, hakutukua, lakini kwao likabaki lile ni kama tusi la kuweza kumtukana ule utakaye kumtukana. Sasa ndio hapa wakadhihirisha hawa kuiba kazi yao, aliwahi kuiba ndu yao. Mufasirina watuambia, watu wa tarehe watuambia wale ndugu tu moja kwa moja ile suaa, ile pishi ya kupimia ilipotolewa kwa kina Binyamini, walisema nyinyi watoto wa Rahil. Tumesema Yusuf na Binyamini mama wao alikiitwa nani? Rahil. Sisi huitwa Rahilu, Rahilu. Wabajuni utasikia Rahilu, Rahilu. Ni Rahil ndo mamake Yusuf na mamake nani? Binyamini. Sasa wakamwambia wale ndugu wale, waambia nyinyi watoto wa Rahilu muna matatizo, mkutuletea matatizo tu, balaa yote tupatao sisi kwa ajili ya nyinyi watoto wa Rahilu. Binyamini akawajibu, bal watoto wa Rahilu wapata matatizo na mitihani kupitia nyinyi, nyinyi ndio mmekuwa mitihani kwa watoto wa Rahilu. Yusufu yale yote uyasikia, ametajiwa mamake, lakini fasabrun jamil, subiri tu. Sasa hawa wakamwambia, wakanena na hilo. Sasa baada ya kunena lile, kisha akamwambia yasrik, kiwa amejepa, fakad saraka akhun lahu min qablu, kuna ndugu yake kabla yake yeye aliwahi kujepa. Manake ni kama kutolea sababu, akiwa amejepa au kazi yake. Sasa utasikia saa nyingine ule usishangae hayo, utasikia makubwa zaidi, hayo madogo. Kawaida yao hao kuiba kazi yao hao, hiyo mijizi hiyo. La haula wala quwata illa billah. Fa asarraha Yusuf, Yusuf akalifita lile laudhi, kuambiwa yeye ameiba na yeye ajua hakuwahi, lakini wale wamtukanao hawamjui. Na ndio saa ingine usipende tu kusema maneno, wewe hujui aliyoko pale mbele ana alaka gani na yale mazungumzo nayo yazungumza. Haswa haya mambo ya siasa, utakuta mtu humshambulia mtu. Mimi naweza kuvaa fulana ya mwanasiasa fulani, lakini kwenda kuvoti nikamvoti mwingine, hayatokei hayo, msiri. Ndio waambiwa mwanasiasa hodari si yule aathirikao na fulana, ni yule aathirikao na natija ya ile siasa. Weza kukuta kama kule kwetu amu, siku zote mkungu huya kikia chama hichi mkungu tele, kikia chama hichi mkungu tele. Sasa jamaa watu hawa yana walikuwa kwa huyu, hawa yeo wamekuwa kwa huyu.
Hey, utaza manake hakuna watu wengine pale amu kanena ngaa kumetwa malori manne matano hao hao, na kila mmoja akiondoka nena, umeona watu walivyojaa leo kwa fulani. Hey jamani, ninyi hamwedheki siku zote kwamba watu ni hawa hawa. Watu hawana ya kufanya, na kwa kuwa hayafanyi ya kheri, Mungu huwajalia akawapa mitihani kila kukiwa na mitingi ya shari tele wakayazana. Watakuya kuangukiwa na mkungu siku moja pale, sijui atakwenda kunena nini kwa Mungu. Kungu koko koko limalize watu, watu wamekufa kwenye kulikuwa fulani ankufa mkunguni, kulikuwa kuna nini? Mashindano ya Qurani? Kulikuwa kuna sherehe za kusherehekea kiongozi fulani. Haya, utakwenda kunena kwa Mungu kesho. Sasa maadamu lile usizungumze jambo, maadamu ni kila mmoja ni siri yake. Angalia hawa ndugu za Yusuf walimwambia yule, hawajui kama huyu anayemtaja kuwa aloiba ndiye yeye mbele yake. Bosi, kama huyu ameiba, hata alikuwa na ndugu yake huyu mwizi. Kumbe mbosi mwenyewe kama mserikaliza kwetu. We, unajua yeye unazungumza na nani? Hebu chukua weka yeye ndani. Lakini alhamdulillah. Fa asarraha Yusufa fi nafsihi walam yubdiha lahum, akalistahamilia, akalisita, akalificha Yusuf ndani ya nafsi yake, manake akamezea kwa lugha ya sasa. Walam yubdiha lahum, hakuwadhihirishia kwamba yeye amekasirika. Lakini akawaambia qalu antum sharrun makanan, nyinyi kama kuna watu waovu ni nyinyi, mwamsangamiza mwenzenu namna hiyo, si vizuri. Ili kuwa mumwambie ni vipi wewe bwana umefanya mambo kama haya, lakini kama amejepa wamezoea hao, hata ndugu yake aliwakuita, nyinyi si vizuri namna hiyo. Lakini wallahu a'lamu bima tasifun, Mungu ajua zaidi kwa hayo maelezo muelezao nyinyi. Kama ndugu yake aliiba, Mungu ajua zaidi. Subhanallah, wallahu a'lamu bima tasifun. Na Mwenyezi Mungu mara nyingi huleta katika Qur'ani maelezo kama haya ya wasokuwa Waislamu kuwakanusha mitume. Utaona Mwenyezi Mungu huambia mitume, humwambia mtume mathalan, fa in kadhabuka faqad kudhiba rusulun min qablika, si wao kwambia wewe ni mrongo, hata waliotangulia. Usishangae, hiyo ndio tabia yao. Fa in kadhabuka, wakikukanusha wewe, faqad kudhiba, kumekanushwa mitume wengi kabla yako wewe. Subhanallah. Fa asarraha Yusufu, akalificha Nabii Allah Yusuf fi nafsihi, katika nafsi yake, walam yubdiha lahum, hakulidhihirisha. Qala, akawaambia antum sharrun makanan, nyinyi ndio shari ya, yani nyinyi ndio sehemu mbaya au watu wabaya ni nyinyi. Kufungamanisha kosa na kosa la mtu mwingine na huyo mwingine hata hakukosea. Lakini hakika ya amri siku zote weelewa namna hii, wallahu a'lamu bima tasifun. Haya, Mwenyezi Mungu ajua zaidi kwa yale mnaoyaelezea nyinyi. Yani Mwenyezi Mungu a'lamu bima tanatuna, kwa kitu ambacho nyinyi mwakisifu, mwakizungumzia, mwakipa sifa. Na hii pia katika Qur'ani ilikuja Mwenyezi Mungu kuambia wale wanaokanusha, wala taqulu lima tasifu alsinatukum, kwa zile ambazo zina sifa. Na sisi unena kusifu haimaanishi ni kukipa kitu sifa nzuri. Hata ukakipa sifa mbaya uambiwa Kiarabu wasafahu, amekipa sifa. Ima sifa huwa ni nzuri au sifa huwa mbaya. Sasa ndugu wameona kwamba hakuna budi, tushamkosa Binyamin, lilobakia. Na hii ndo mara nyingi mwanadamu hufeli, baada ya kutolalamika ni ataradhilie mwanzo kisha ndo alalamike. Lakini ye hulalamika kisha ndo akaja mwanzo sinipe, kisha bosi pole, ilikuwa ni hasira, itafalia nini? Yameshamwagika, hayazoleki tena. Lakini ingekuwa mbona umefanya namna hii? Makosa, nisamehe, nimepitikiwa. Umefahamu?
Sikukusudia. Ukajaribu ukajaribu mpaka ukaona haiwezekani. Okay bwana, sawa bwana, kama hutaki basi bwana, potelea mbali. Lakini wewe kuanzia mwanzo ati kama kuiba wamezoea kuiba. Kisha boss samehe, lakini kivipi? Qalu, wakamwambia sasa wale ndugu sasa wamwambia Nabii Allah Yusuf, ya ayuhal azizu, e azizu Masr, e ambaye wewe ndiye gavana wa hii sehemu, inna lahu, huyu aloiba, aban, ana baba, baba mwenyewe shaykhan, ni mtu mzima, kabir, shaykhan, mtu mzima, kabir, yani amezeeka. Sasa akiwa na baba mtu mzima tufanye nini? Fakhudh ahadana makanahu, badali yake alojepa yeye, lakini tuko tayari sisi punishment asipewe yeye, apewe mwingine. Angalia kazi hiyo, alojepa ni huyu, punishment mpe mwingine kwa ajili, kwani babake huyu si babenu nyinyi? Tukimtukua mwingine huyo baba hatakuwa mtu mzima? Angalia akili za kiubinadamu zataka kuhukumu kwa hawa, lakini kanuni ya Mwenyezi Mungu imeandikwa wala taziru waziratun wizra, mzigo wa huyu haupewi huyu, haifai. Sisi kwetu katika sharia hatufai kuhukumu kabila kwa tatizo la mtu fulani, ndivyo walivyo watu fulani, ndivyo walivyo kabila fulani, ni makosa. Hawa ni ndugu wa moja, baba mmoja, lakini walipokuwa kosa la huyu ataka alitukue mwingine kwa kukubali wao wenyewe. Qur'ani imetuonesha la. Na sisi hapa utaona mtu ukosea sana, mmoja tu akafanya kitendo kile, ukawewe utawaenezea wote. Haifai namna hii. Na hii ni tabia ya binadamu. Safari moja Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wasalam alimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi saa nyingine mimi hushangaa na mambo yako, huangamiza kitongoji kizima, yani village nzima kwa ajili ya ukorofi wa watu fulani. Mungu hakumjibu, Mungu akanyamaa kimya. Nabii Allah Musa amelala mahala, akaja siafu. Umeona siafu? Kuna wale tungu fuatana wengi, usiombe kupambana nao. Simama usiku ukakojoa wakakuingia kwenye suruale, ndo akaja siafu akamuuma. Huuma wale ukata ngozi. Alipomuuma Nabii Allah Musa aliwasumba moto wote. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, wewe umeumwa na siafu wangapi? Si ni mmoja tu, mbona umewachoma wote? Sema naogopa na wengine pia. Umejuaje kama wengine pia watakuuma eh? Nga mimi Mwenyezi Mungu najua kwamba hawa ukorofi wao watawaharibu na hawa wengine, manake wawaogopa, watalazimishwa na wote wawe wakorofi kwa ajili taa ya wao wa kuwatii hawa wakorofi. Fakhudh ahadana makanahu. Kwa nini mulete maombi kama hayo? Jamanini, kama hii tafsiri ya surati Yusuf iko kwenye mabongo yenu, niliwahi kuwaelezea kwamba wazungu wana msemo husema mato hayadanganyi. Unaona hiyo kizungu? Eyes cannot lie, sio namna hiyo? Yaani wazungu hunena mato hayadangani, lakini katika elimu ya ilmu nafsi ya kisaikolojia yasema adhamir, hisia ndo haidanganyi, sio mato. Yaani wayua kuona kuna aina mbili, kuna kuona kwa mato, kuna na kuona kwa hisia. Na utaona katika Qur'ani hatukatazwa kuona kwa mato, tumekatazwa kuona kwa hisia, kwa sababu kuna zitu zingi waweza kuziona kisha mtu akwambia bwana, umeona yule aliyopita hapa? Akwambia kwani ulikuwa umefunga mato? Lakini hisia yako ilikuwa wapi? Pengine. Aweza mtu akakupita hapa hapa akwambia bosi, wamngojea nani? Namngojea Sheikh Izzuddin. Ah, Sheikh Izzuddin si yule amepita, ulikuwa mfunga mato? Ah, ni hata nilikuwa mbali, si ndio? Hutokea hiyo, haitokei?
Kwa hiyo mato yaweza akaona, lakini kuona kwa hisia ndio tulokatazwa, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qurani? Qul lilmu'minina yaghullu min absarihim. Kuna basar, kuna na nadhar, kuna kuona kwa hisia. Ndio hini wafunge yale mato ya hisia. Yani ukiona mwanamke usimuone ni mwanamke, ona ni kiumbe tu. Lakini ingekuwa ni kuona tusitazame kabisa, tungeambiwa tufunge nadhar. Nadhar ni kuona. Unaweza kukiona kitu kama umeona ile, umemtambua nani? Umeona tu mtu. Ule ndio fulani. Ni ule kumbe. Kwa hiyo hii yaitwa nadhar, kuona tu. Sasa hisia haidanganyi siku zote, na dalili kwenye surati Yusuf. Kule nyuma tulikuelezea Nabii Allah Yusuf alipotiwa jela. Muko na mimi hapa? Wadakhala ma'ahu sijina fatayani. Kule jela aliingia na vijana wangapi? Wale vijana wakaota ndoto. Walipoota ndoto walikwenda kwa Yusuf, natija walomwambia inna naraka la minal muhsinin. Mimi niko jela. Jela ungia wema? Waingia jela watu gani? Jela ungia watu gani? Lakini hata kama wewe uko jela, hisia zetu hazikubali kwamba wewe nani? Muovu, wewe ni muovu, wewe ni muhalifu. Kuna mtu ukimuona tu utasema, hata ukaambiwa fulani ana kadhaa na kadhaa, hisia yako kwambia wamemsingizia tu huyu, haiwezekani. Na kuna mtu watu waweza akakaa wakamsifu, wewe ukilokika ili jambazi kushinda majambazi, basi tu, kama wanavyosifiana wanasiasa, si ndio? Hupekana mpaka karibu ya arshi, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, lakini kila ukaketi ukanena licha hata sakafuni huyu hafai kuwekwa. Hisia yako haikubali. Na ukamsikia mwingine utukana, wewe hisia yako sema wewe una chuki na yeye tu bwana. Dalili ndani ya Qur'ani, mara ya kwanza walimuona Nabii Allah Yusuf jela, wakamwambia sisi twakuona wewe ni katika watu gani wema. Mara pili ni hii aya tulionayo, qalu ya ayuhal azizu inna lahu aban shaykhan kabiran fakhudh ahadana makanahu. Kwa nini mulete maombi haya kwangu mimi? Inna naraka minal, mmekaa na mimi nyinyi, mumenijuaje mimi kama ni mwema? Hisia zetu hazitukubali kwamba wewe si mwema. Sisi hisia zetu, nyinyi msimenitia mimi, mumenitia mimi kwenye kisima, hata tukakufanyia mabaya gani, lakini inna naraka minal muhsinin. Kwa hiyo wewe jua, ishi ni mkweli na Mola wako. Mungu atazitengeza nyoyo zikuone kwamba wewe ni mkweli. Na ukiishi ni mrongo, hata ukavaa ziemba ukavaa majuba, kuna nyoyo zitakusema huyu bana mimi sikubaliani naye, ushehe utapeli tu sisi, korofi kama yeye hakuna. Hisia, hisia kitu muhimu sana. Inna nara qalu ya ayuha alazizu inna lahu aban shaykhan kabira, ana baba mtu mzima sana. Fakhudh ahadana makanahum, yani wao kama waliomba wakamilishe ule uzuri alowakirimu, ule uzuri wa kutangamana nao, ule uzuri wa kuwapa chakula, basi kamilisha na hili. Lakini hawajui kwamba Nabii Allah Yusuf yeye yuwafuata kanuni ya Mungu, na kanuni ya Mungu yasema alla yuakhadhu bidhambi illa sahiba, kosa halilipwi ila ule mtendaji. Hawezi kosa la huyu akalipiwa huyu. Hakuna katika sharia yetu kosa alolifanya baba tuadhibu watoto, kosa alolifanya watoto aadhibiwe nani? Baba. Hakuna. Na hii ndiyo fikra mbovu zinazotiwa, na ukakuta Muislamu atasema ndio tabia yao watu fulani. Ni makosa. Aliofanya kosa ni yeye, hafai kuhukumiwa hata mwanawe. Vipi utalihukumu kabila lake? Na sikiza Qur'ani yatufundisha nini? Qala ma'adha Allah, haiwezekani. Ma'adha Allah, nailinda na Mwenyezi Mungu. Kuna nini? An nakhudha illa man wajadna mata'ana indahu, tumtukue tumwadhibu au tumshike ila yule ambaye kwamba sisi tumepata kitu chetu kwake, basi huyo ndo tutadili na yeye, mwingine hatuhusu sisi. Na tukiwa hatutofanya namna hiyo, inna idhan la dhalimun, hapo wakati wote tutakuwa tumedhulumu sana. Yoyote atakaye mtesa, mpanishi, kumpa adhabu ambaye hakuhusika na haya yako baadhi ya makabila, hasa baadhi ya makabila kule Yemen, aweza tukajua fulani na fulani amepigana, kabila fulani na fulani limepigana, basi kabila lolote la wale walopigana, akipatikana na kabila hili alopigwa, hushikwa akaadhibiwa, na haifai, ni makosa. Angalia hii atuelezea, qala ma'adha Allah an na'khudha illa man wajadna mata'ana inda. Wewe mzigo tumekupata nao wewe, wenye kuhukumiwa ni wewe. Na hii yatufundisha kwamba tahadhari, usikubali kupokea baya kwa mtu, usikubali kuwa mtumwa wa baya kwa mtu. Kisha nena si mimi alikuwa amenambia. Maadamu ulonena ni wewe, mboko utakula nani? Maadamu mzigo tumekupata kwenye begi lako, wewe ndio utatiwa ndani. Nene ami alinipa amana tu, hakikisha hiyo amana, mwambie yeye fungua. Tukua ni unga, ni kulaia ile koko ya mkomafi, ni unga koko ya mkomafi, fungua angalie ni unga kweli koko ya mkomafi, sio kwa ni unga mwingine. Sio kwa nini si wangu. Si madamu tumekushika na wewe, utakwenda wewe ndani. Maadha Allah an nakhudha illa man wajadna mata'ana inda. Inna, tukifanya kinyume na namna hiyo, basi sisi idhan la dhalimun. Jamaa wakaona msimamo hapa, kiongozi ana msimamo, hakuna mambo ya kuambia sasa wacha tafikiria, tutaangalia njia. Hakuna njia gani, aliyokuwa anakosa ndiye anayestahiki kufanya nini? Kuadhibiwa. Hatuwezi kumpa punishment ila yule tulompata na kosa kama hilo. Hatuwezi kulibambanya babanya, hatuwezi kuliweka hivi na hivi na hivi na hivi. He, jamaa sasa hapa wakaona hatuwezi kufulia nini dafu, maana hatufalii yambo. Falamma staiasu minhu, walipokata tamaa. Staiasa min yaisa minhu baada juhudin wa mashaka, yani kukata tamaa baada ya kujitahidi sana. Sisi wengine mtu aweza kufanya jaribu akajaribu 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 mpaka kwambia ah, bwana nachoka, ndia zote mmemaliza. Falamma staiasu minhu, walipokata tamaa kutokamana na lile ombi lake na kwa Yusufu ila kuomba kwamba atukuliwe mtu mwingine, anena khalasu najia, waliondoka pale wakakaa private ili wazungumze. Haya jamani, ndoni tushauriane, ndoni tuzungumze, tufanye nini? Mambo ni haya sasa. Jamani, ule amekwenda kujitia kwenye matatizo, yeye amekuya huku badala ya kutafuta chakula, amekuya huku na hujepana cha kupimia. Hatufanyeje sasa? Khalasu najia, yani maana khalasu ay infaradu anhu, walijitenga wakapwekeka kuondoka na yule Binyamini na Yusufu, wakabakia wao tu wazungumze na wale watu waliokaa karibu na wao. Khalasu an ayuni alhadirina. Ehe, qala kabiruhum. Sasa ule mkubwa akaanza kuzungumza, na hapa yatufundisha, mkitaka kudiscuss jambo siku zote mwataka kuzungumzia jambo, kuwe na mwenye kuanza kulizungumzia lile jambo, na kila akiwa ni mkubwa wa kielimu au mkubwa wa umri ni bora, kusiwe ni mambo fodhawi fujo tu. Haya jamanini, kila mmoja si kila mmoja jamanini, yule ambaye aona ana rai iliyokuwa nzuri, manake haswa katika surprise ya matukio mara nyingi akili zimefanya nini? Zimefadhaika. Sasa hata ule mwenye hekima katiti huwa mambo humchenga. Qala kabiruhum, ule mkubwa wao sasa awaambie, alam ta'lamu, ni hamuyui hamkumbuki, anna abakum, kwamba baba yenu, kad akhadha alaykum mawthiqan min Allah, alitukua Ahadi kwa Mungu kwamba kila mmoja atukue ahadi kwamba mkenda naye hu ndugu yenu mtafanya nini? Mtarudi naye. Mmesahau nyinyi hilo? Nyinyi mlitukua ahadi kila mmoja, tena ahadi yenyewe kumwambia baba, twakuahidi, twatukua ahadi mbele ya Mungu. Subhanallah. Leo wengi huja kwetu wakatuambia nimetukua ahadi kwa Mungu, kisha tena na akaapa akashika na kitabu, nimeapa. Ingawa haya masala tutayazungumza. Je, iko kuapa kwa Qur'ani? Iko siku tutakuja kuyazungumzia. Lakini hatukuwa ahadi kwa Mungu. Katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, Mwenyezi Mungu asema, thalathatun ana khasimuhum yawm alqiyama, watu watatu mimi ye Mungu mwenyewe, khasimuhum, yeye ndo atagombana na wao watu watatu. Mmoja akasema ni mtu ameweka ahadi kwangu mimi, thumma ghadara, kisha akaivunda. Na ahidi kwa Mungu nitawafanyia, kisha asifanye lolote. Mungu amenena huyu yeye atakwenda kupambana na yeye mwenyewe, challenge yeye na yeye na Mungu. Subhanallah, subhanallah, hatari sana. Sasa asema alam taalamu, hamujui nyinyi, anna abakum, kwamba babenu. Kwa nini asinene babetu? Kwa nini asinene babetu? Na yeye umo. Lakini saa ingine hutumia lugha kama hii, hey, fahamu wewe babako alikwambia, na kama yeye babako. Lakini kama kumuonesha lile jambo, ukinena bwana fahamu jukumu lako, na yeye pengine jukumu lake, lakini nikikwambia lako wewe, mimi sijitaje, wewe utalitukulia nini uzito. Lakini nikikwambia bwana jukumu letu, madamu letu, kila mtu atamwatia mwendani wake kwenye nini shingo. Babenu, manake hili jambo litukulieni kwa nguvu ni la babenu, lakini la babetu, basi kama ni la babetu na wewe pia umo. Umeona? Anna abakum qad akhadha alaykum mawthiqan min Allah. Je, hai mara ya kwanza kufanya jambo kama hili? Ha, si ya kwanza. Wa min qablu, nakumbukeni kabla ya tukio kama hili kwamba nyinyi kuna tatizo, tatizo lenyewe ma faradtum fi Yusufa, yale matatizo, makosa mlioyafanya, ubaya mliomfanyia, upungufu mlioupunguza katika Yusuf. Sasa natija, falan abraha al-ardha, siondoki mimi hata yaadhana li abi, mpaka baba anambie basi rudi, manake mimi sitoki hapa, nyi rudini, mimi nitabaki hapa, mimi siondoki, mimi siondoki. Hakuambia wao warudi, lakini mimi msimamo wangu, ushauri wangu, siondoki hapa, sina kwenda kokote. Najua kule mmemwata babangu, najua kule mmemwata mama, najua kule mmemwata mke, najua kule mmewata watoto. Nitakwenda kumwambia nini baba? Na mimi nilichukua ahadi